Right, once again, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama kengele au utatani on notification, na kwa kufanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Ebane, Zari the Boss Lady ameanika makavu au mambo mazito ambayo hayajawekwa hadharani. Haya ni mambo ambayo yanamhusu P Diddy pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kubwa zaidi ambacho kinaendelea hivi sasa, kama wewe mtazamaji hujakijua, ni kwamba Diamond Platnumz na P Diddy kuna skendo chafu ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii hususani hapa YouTube. Kuna video mbalimbali ambazo zimekuwa zikimuonyesha. Sasa kama bado hujaiona connection hiyo, shuka kwenye video zangu. Baada ya kuangalia video hii utaiona video ambayo nimeandika video nzima hii hapa. Angalia video utaiona Diamond Platnumz akiwa na P Diddy wakiwa wanafanya vitu ambavyo sio vya kiungwana, yani wakiwa wanavunja amri, tuseme sijui amri ya sita, lakini huwezi kusema amri ya sita kwa kuwa ile ni usizini. Sasa hapa wamefanya mambo ya Sodoma na Gomora, yani wamefanya ushetani mkubwa sana. Sasa kupitia hili, Zari the Boss Lady, mwanamke mwenye watoto wawili wa Diamond Platnumz, amethibitisha kama Diamond Platnumz michezo hiyo alianza kitambo sana. Mwanzo wakati wa tuhuma zinaanza kuibuka, wengi walijua au walizani kuwa Diamond Platnumz pengine anapakaziwa kwamba yeye hawezi kufanya vitendo kama hivyo, na itakumbukwa serikali yetu ya nchini Tanzania hairuhusu ndoa za jinsia moja, ila nchini Marekani wanaruhusiwa. Sasa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Diamond Platnumz alienda kwa P Diddy akiwa na mpiga picha wake Lukamba. Sasa kudhihirisha hilo, Lukamba ameshatoa wimbo ambao unaitwa P Diddy. Sasa katikati ya wimbo huo ambao unaitwa P Diddy kuna mistari ambayo inaashiria pengine kweli Diamond Platnumz alichokifanya au kilichofanyika huko ni uchafu mtupu au ufisika mtupu. Sasa kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Hii ni skendo chafu ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Sasa Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye amezaa watoto wawili na Diamond Platnumz, amethibitisha kutokea kwa matukio haya, yani matukio haya machafu, yeye amethibitisha kwamba Diamond Platnumz michezo hiyo ameanza kitambo. Nikusanue au nikukumbushe kwa wewe ambaye haufahamu, issue ambayo inaendelea hivi sasa ni P Diddy amekamatwa, yupo kizuizini kwa kuwaingilia kinyume na maumbile, yani kuwaingilia wanaume pasipokuwa na ridhaa zake, yani pasipokuwa na ridhaa za watu aliowaingilia, na tena alikuwa anaingilia mastaa wakubwa kwa kigezo cha kwamba atawasaidia kuwa maarufu au kuwapa pesa. Sasa wengi wakawa wanakataa kwamba pengine Diamond Platnumz hawezi kufanyiwa kitendo hicho kwa kuwa yeye pesa anayo na umaarufu anao, lakini sasa kupitia exclusive aliyoifanya Zari the Boss Lady amethibitisha kama kweli Diamond Platnumz naye alikuwa ana michezo hiyo, na ndio maana ikawa ndio sababu ya kuachana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha au ameanika uovu huo wa Diamond Platnumz. Sasa wengi walikuwa wanataka kujiuliza ni kwa nini Zari the Boss Lady aliachana na Diamond Platnumz. Sasa kupitia hili imeonyesha kabisa Zari the Boss Lady amethibitisha kama Diamond Platnumz kweli anafanywa hicho ambacho kimesemekana. Sasa ushahidi mbalimbali umekuwa ukionyeshwa pamoja na video ambazo zipo. Sasa kupitia video wengi walikuwa wanahisi pengine video hizo zimeeditiwa, yani kwa kuwa sasa hivi kuna ukuaji wa teknolojia kwamba mtu anaweza akafanya chochote akaedit. Sasa kupitia maneno ya Zari the Boss Lady yameweka ukweli, yani yamepiga tiki kwamba Diamond Platnumz ni kweli amefanya hicho kitendo ambacho kimethibitisha au kilikuwa ni kama tetesi. Sasa kupitia hili ameonyesha kama kweli Diamond Platnumz ni kweli anafanya vitendo hivyo. Sasa wewe mdau na mfuatiliaji wangu ambaye umeshakuwa na mimi toka mwanzo hadi sasa, ninakuomba ukomenti hapo useme wewe kwa tukio hili la Zari the Boss Lady kufanya hivi, yani kusema kwamba Diamond Platnumz anafanywa hivyo vitendo, je, unalihisi hii ni sahihi au ni uongo au ni hasira za kuachana? Lakini nikukumbushe tena wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na Ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi ya kujipatia update na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea katika jamii yetu na katika hapa mjini. Asante, nikuage kwa sasa, chao.